Madharau gani mama?
Mbona Mildred amuitishe P2?
Eh.
Wacha nikwambie.
Sasa unaongea sana, hata mimi mwenyewe haijaangaliwa yangu kumaanisha wewe.
Wacha nikwambie. Hiyo P2 hiyo P2 ilikuwa ya umbwa, ile umbwa yetu ilikuwanga mgonjwa ushago. Sasa umejua shosha alipiganga simu.
Umbwa. Umbwa ikameza P2.
Eh? Wewe hujui siku hizi umbwa inamezanga P2?
Kwanza huyo mwenye unasema hiyo jina, huyo msichana ako kwangu.
Eh?
Mildred.
Alimleta kama maid.
Mildred.
Eh.
Huyu mwenye anasema ni sister yake.
Si ndio? Ni venye sikuwa nataka yani masiara mingi.
Ah, mam.
Acha mimi niende.
Eh?
Wacha niende.
Hapa naye hakuna ndoa.
Wewe brother, usinyang'anye bibi yangu.
Enda kwenye ulikuwa.
Mimi hata sikunyang'anyi bibi.
Brother, brother, brother.
Mimi siwezi kunyang'anya bibi.
Enda kwenye enda kwenye ulikuwa.
Nitakung'oa meno. Eh?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Excuse me. Niaje? Poa. Mi naitwa nilikuwa naomba ushirikiano kidogo tu. Kwa sababu ya nilikuwa ndani. Mimi ni Thompson na nilikuwa na sasa hivi Green Show content creator.
Mm.
Na mimi huwa na deal na kitu inaitwa couple content.
Mm.
Sasa hii tuko na ka offer fulani ambayo tunafanya, tunatafutanga couple, then saa hii unajua tunataka tuchangie couples
Mm.
Mm.
Yes.
wenye bado hawajapeleka mahari kwa mabibi zao wapeleke mahari.
Mm.
So that is our aim, na hiyo ndio kenye huwa tunafanya. Mimi naitwa tunafanya kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW.
Mm.
Yeah, so huwa tunatafuta couple, tumetumwa tukuje tutafute watu wako kwa ndoa wenye bado hawajapeleka mahari, tuwa support wapeleke mahari.
Mm.
Yeah. So sijui kama mnaweza kuwa maybe mnajua maybe ni wanandoa wenye maybe hata rafiki yako ama brother yako.
Samahani ndugu yangu. Na hii kampuni yenyu inakwanga sasa wapi na
Okay, si hatuko located YouTube, sisi ni online.
online?
Tuko online pale YouTube.
Okay. Mm.
Yeah. Hata unaweza angalia kama uko na simu, unaweza ingia hapo kwa channel kwa YouTube uandike search the word PASTA SHOW.
Mm. PASTA SHOW.
PASTA SHOW utatuona. So hiyo ni program tumekuja nayo, hautaisikia mahali mtu mahali pengine watu wanatafuta wanatolea watu mahali.
Mm.
Yeah, so tumetumwa tukuje, maybe mnaweza kuwa mnajua maybe familia yoyote ama maybe ndugu yako ama hata kaka yako hajapelekwa mahari, mnaweza wasupport wapeleke mahari.
Eh.
Yeah.
Hebu angalia.
Si uko na simu yako, si uangalie kwako.
Mi sina simu. Hebu angalia yako.
Angalia kwa simu yako, si uko na simu yako, kwani ulipeleka wapi? Ulikuwa na simu.
Simu sina. We sasa mimi nataka uangalie.
Angalia hiyo yako kwanza.
Umesema aje?
Ingia YouTube, then search the word pasta, pasta.
Mm.
Pasta ya spaghetti si ya kanisa.
Ah, basi.
PASTA, alafu search show.
Oh,
PASTA SHOW utaiona.
oh.
So hiyo ndio kampuni yetu huwa tunafanya hapo.
Oh.
Tunang'ang'ana tu at least tuinuane. Unajua uchumi ni kitu wanasema Wakenya ni kushikiliana.
Anajua bro, najua.
Yeah.
Eh, hii ndio Kenya.
Umeiona?
Eh, nimeiona.
Yeah.
Mm.
Sao ndio sisi.
Okay.
Mm.
Ah, asante sana. Hata sisi
Eh, sisi tulikuwa na mashughuli, tulikuwa tunataka tunajiendea hapa na bibi yangu, tunazunguka tu hivyo kimaraundi tu tukitembeanga.
Oh, huu ni bibi wako?
Eh, huyu ni mzee wangu.
Ah, ni mzee wako.
Mm.
Si basi tunaweza amekuletea mahari?
Eh.
Ashaleta?
Mm.
Ah, na kama ameleta basi hiyo ni mzuri juu si rahisi mtu kupeleka mahari kwa kina bibi, si ndio?
Mm.
Kama ameleta hiyo ni mzuri, but tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu basi at least tu mtupatie.
Advice kuhusiana na story ya ndoa. Juu watu wengi wanaogopanga mambo na ndoa. Si tunaweza ongea tu na nyinyi kidogo, mtupie advice then tuwazawadi 30,000. Ikunaje bro?
Itakuwa sawa basi, kama ni mambo ya hela mimi nitashukuru.
Utashukuru. Alafu ukiangalia pale hiyo ni kamera na huwa tuna record.
Yeah.
But unajua ni Nairobi, huwezi record tu mtu kama hujamuuliza. Si kila mtu anataka arekodiwe. According to you, unaona kama tunaweza kuwa tunakukosea, maybe tunakukosea heshima kwa kurekodi. Unaona tunakukosea heshima. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Na wewe?
Hii niko sawa kwa sababu huyu ndio bibi yangu, mimi niko na yeye hapa.
Okay.
Hakuna shida yoyote ndugu yangu.
Haya. Kuja tusimame tu hapo hivi. Kwa ndoa. Nyinyi ni wanandoa. Miaka ngapi kwa ndoa? Acha nifikie ni mic. At least ukiongea tunawasikia, si ndio? Come tu hapa, kaja tu hapa. Kuja tu hapa, usiogope. Hii ni ndoa. By the way, before hata tuendelee, tujuane hata majina. Mimi naitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce. Na wewe?
Mimi naitwa Lewis Desmond.
Lewis Desmond. Lewis na Joyce. Hii ndoa yenu ni miaka ngapi?
Hii sasa hivi tuko na miaka 7.
Miaka 7 kwa ndoa.
Kwa ndoa.
Miaka 7. Mmebarikiwa na mtoto?
Sasa hivi tuko na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja? Miaka 7 mtoto mmoja hiyo, kwani mna ni nini hiyo mnaogopa ku Mbona mzai? Mbona mnaogopa kuzaa? Miaka 7 mtoto mmoja tu hapo. Na hizo kuna mtu ako miaka 5 watoto wawili.
Ndugu yangu, siku hizi hii dunia itakangi haraka sana.
Hata kama miaka 7 ni mingi.
Sababu umejua baraka inatoka kwa Mungu. Mtoto huwezi sema leo naweza pata huyu. Sasa mimi niko tu na wangu huyo mmoja ndio Mungu alinibariki nayo.
Lakini unajua kuna wengine huwa wanazuia, wanaweka family planning ndio wasizae.
Sasa mimi sijaeka hivyo ndugu yangu.
Okay. Ni sawa sawa basi. Kwa hiyo miaka 7 mmekuwa aje? Au things zimekuwa aje? Kwa hiyo miaka 7.
Hiyo miaka 7 sema kama tulikaa sana kidogo, kama mwezi niseme tu kama mwezi ingine 3 4 huko. Tulikuwa kama bado hata hakuna tuoni fahamu. Sasa bahati nzuri nilipata huyu mtoto wangu mmoja. Napigia Mungu asante. Kwa sababu hata kuna wengine siku hizi wanalea watoto hawezi pata. Mimi Mungu amenibless na huyu junior wangu huyo mdogo. Saizi hayuko hapa karibu na sisi.
Yeah.
Yeye amebaki nyumbani huko.
Maybe changamoto yoyote yenye mnapitia kama umepitia kwa hiyo miaka 7 kama mwanaume gani? Unaweza kuambia kama vijana.
Changamoto nimepitia huko nyuma.
Kwa hiyo miaka 7 hadi ufikishie hapa miaka 7.
Hiyo changamoto nilipitia huko nyuma. Umejua kama we ni mwanaume ndio umeanza mambo ya mapenzi. Mambo ya mapenzi inakuwa kitu kingine fani. Unaweza enda nini, unaweza anza mapenzi hapo kidogo kidogo, usikie mtoto wa mtu ameshika kitu. Na pia wewe utakimbia mtoto wako, ati sasa huyu demu wangu ako na ball, wewe uende utoroke ukimbie. Unaona, huwezi acha damu yako.
Kweli.
Kama wewe ni mwanaume mwenye ako na akili tamamu kabisa, mtoto wako huwezi acha, huwezi acha kabisa. Sasa wewe unatupa mtoto wako, unaona, huwezi kimbia msichana. Sasa hata mimi kitu kama hiyo ndio ili happen. Hata mimi sikujua mimi naweza kuwa na huyu demu wangu. Sikujua.
Bibi yako unamuita demu yako?
Sasa si lazima sasa mimi nimuite mama wangu sasa, wale si niite tu mama wangu sasa.
Aha.
Kwa sababu sasa ndio mambo ya watoto siku hizi. Mimi sikujua kama mimi naweza kaa na huyu msichana. Sikujua.
Ulijipata tu.
Nilijipata tu.
So unataka kusema hamkuwa mmetarajia, ulimuoa juu ya mtoto ama ulimuoa ndio mkapata mtoto?
Hiyo wakati bado tulikuwa tunafanya mapenzi.
Then mtoto akakuja.
Unaona, uko na girlfriend, pia yeye ako na boy wake kama mimi, eh?
Ehe.
Hata tulikuwa kama tuna date. By accident
Mtoto akakuja.
mama wangu alishika ball.
Sasa pia mimi kama mimi ni mwanaume siwezi kimbia kimbia damu yangu kwa nini?
Okay.
Lazima sasa hapo mimi nilikubali damu yangu.
Ni kweli. Ni kweli ulishika mtoto kibahati mbaya ama ni wewe ulitaka kushika mtoto? Unajua wanawake wanakuanga famu. Mwanamke akiamua hata kuzalia, hata kuzalia. Na akiamua na wewe nitakuzalia, lazima atazaa.
Kivyangu nilikuwa nataka mtoto.
Ehe.
Kulingana na venye nilikuwa naona mabeste wangu wako na watoto, mtu anaenda mahali na mtoto wake anafurahia. Hata mi nikasema, hata mi wacha nipate mtoto kabla ya kudunga family.
Okay. So ni wewe ulijitakia upate mtoto.
Mimi nikajiachia.
Lakini mzee aliona ni kama ni mtoto bahati mbaya. Haukumwambia maybe, hamkukaa chini maybe mkaongea mambo ya oh. Unajua wanasemanga mtoto hana makosa. Si ni kweli? But I hope mko sawa sawa, si ndio?
Tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Maisha imegrow like sahii mambo inaenda salama.
Mambo iko sawa ndugu yangu.
So unamaanisha mtoto wako ako 6 years? 6 years ama 5 years?
Saizi ako 7 years.
7 years.
7 years.
7 years, I think so.
7 years na ndoa yenu iko 7 years.
Ai,
Ama mlioana?
Hapana, huyu ajui tuko 9 years.
bana.
Labda amechanganyikiwa.
Yeah.
Ah, mbona unaona kasa mnaanza kunidanganya?
Na hatuwezi kudanganya ndugu yangu.
Isikuwe ni juu ya hii pesa, mnaniambia mwenyewe ni wanandoa.
Hapana, mimi najua ni mwaka yenye niliolewa na nilishika mimba siku gani.
Sio hivyo.
9 years. Umeenda kwa okay. Yeye, wewe, amekupeleka mahali. Ukaonana na wazazi. Okay, na what about you? Umeniambia ushapeleka mahali. Ni ukweli ama uongo?
Tayari nimeshapeleka.
Ulipeleka nini ndugu yangu?
Sasa umejua kama we ni mwanaume, kama ulishapata maradadi, lazima ukubali. Sababu mimi nilikuwa na kitu yangu kidogo kwa mfuko, nilisema huyu msichana mimi sitamleta down. Nataka niende nilete niweke flowers zingine huko kwao. Siku moja atakumbuka, hata babake na mamake atakumbuka. Sasa ilinibidi niende nioe huyu msichana.
Okay. Ni nini unapenda sana kuhusu huyu bibi yako?
Bibi yangu kwa sababu mimi nampenda sana.
Ni nini hiyo unampendea? Nini inafanya umpende?
Sababu mimi napenda bibi yangu ni kitu moja.
Ndio, sijakataa unampenda, lakini ni nini hiyo yenye ako nayo yenye wasichana wengine wana? Ukaamua tu ni huyu.
Mimi napenda tabia ya bibi yangu, tabia yake. Tabia yake, nilimpenda na tabia yake. Kwa sababu kwa hii siku hizi wanawake wengi unaweza pata msichana chukue umpeleke ushago, siku ya kwanza atakuwa mwenye mwingine ako na heshima, kila mtu heshima, mtu wa church. Kitu kama 20 days amebadilika tena. Akaanza kuwa mtu mwingine sasa ni mkali, anakaa kama huko sasa kila mtu anataka sasa ume kila mtu kwa boma. Sasa huyu wangu tangu mimi nimchukue sijaiona kitu kingine mbaya, kwa sababu wazazi wangu amepea wazazi wangu heshima, mandugu zangu heshima, manti zangu heshima, maguka pia heshima nyumbani. Sasa mimi huyu, hiyo ndio mimi napendea bibi yangu sana kabisa, kwa sababu ako na heshima.
Okay.
Ni mtoto yule mwingine ako na heshima, kwa sababu siku hizi huwezi pata msichana mwingine ako na heshima kama huyu wangu.
No. Okay. Kwani heshima yako amekusifia sana kwa heshima. Kwani heshima yako inakaa aje? Ni heshima gani anaongelelea? Nyinyi ndio wale mkienda kumserve mnapiga magoti. Ama ni heshima gani?
Yaani kupea tu wazazi respect, kupea mzee wako respect pia. Unakaa ukiwa umemwamini na yeye, yaani namwamini kabisa mzee wangu.
Okay. Ndoa mingi.
Nikimwambia kitu anaitii hivyo.
Unajua ndoa mingi ni ngumu sana zifike miaka 7. Huwa zinaharibikia sana ikifika hapo mwaka wa 2, wa 3 zinaharibika. Wewe umeniambia miaka 9. Wewe ni nini siri yako yenye ukafanya hadi ukavumilia ukafika hadi miaka 9?
Juu naonanga anasaidia wazazi wangu, nikimwambia kitu yaani hanilengi, Ananitreat tu kama bibi yake, ashanipelekea mahali. Unajua si watu wengi wanapelekea mabibi zao mahali hizi.
Kweli. Kweli.
Mtu unakaa na yeye come to stay, mnaachana. Lakini mimi alinipelekea mahali, sijaimsikia na nini mpango ya kando, sijaisikia vitu kama hizo.
Maybe tuseme saa hii kutokee na another chance uambiwe kuna another chance ya kuendelea na hii ndoa ama kuiacha utafute mwanaume mwingine, unaweza chagua gani?
Kuendelea tu juu hajai nionyesha madharau.
Kweli. Advice gani unaweza pia wanawake hapa nje? Juu wengi huwa wanaingia kwa ndoa, wanaogopa, wanakaa, wanaenda. Wengine wanaogopa hadi kuoleka wakisema ndoa ni ngumu. Wewe kama wewe mwanamke ambao umekaa kwa ndoa na unaelewa mambo na ndoa, advice gani unaweza wapatia ukiangalia tu ile kamera?
Rahisi wanawake wenzangu, kuolewa si eti ni maisha ngumu. Maisha unaiwekanga venye iko, alafu unaamini, unajua ukishajua mwanaume wako anafanya 300, hiyo 300 ndio unafaa ujipangie nayo ikutoshe. Lakini kama uipangii ikutoshe, ndio maana mtu anasemanga he, ndoa ni ngumu. Saa zingine huyu mwanaume anaacha 200 sijui nini, anaacha kulingana na majukumu yake. So naweza waambia ndoa si ngumu. Ndoa ni wewe unaifanyanga ikuwe ngumu, na ni wewe unaifanyanga ikuwe rahisi kwako. Naweza waambia wenye wako nje bado hawajaoleka, ndoa si ngumu. Unafaa uvumilie na ukae venye maisha iko, na uelewe bwanako kitu yenye anapata unaibalance kama mwanamke.
Wow. Kama mwanamke ujue kenye bwanako anapata, hiyo ndio chenu, usitake mingi.
Kama mwanamke hiyo ndio chetu. Usitake mingi.
Wow. Nikuuliza swali, maybe kuna hii siku ushaishuku bwanako maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa, maybe kuna tabia ashaifanya ukashuku maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa.
Sijaishuku.
Hujaishuku. What about you mzee? Ushaishuku maybe bibi yako kwa hiyo miaka mmekaa naye, maybe unajua wengi wanalea watoto ambao sio wao hapa nje. Maybe kuna siku ushaishuku tu huyu bibi yangu kuna venye tu wako kuna venye yako kwa hii ndoa yangu. Maybe anaenda nje ya ndoa.
Sasa mimi kitu ya kwanza mimi naweza pigia Mungu asante. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi nipigie Mungu asante kwa sababu alinipea dhahabu.
Kwa nini?
Dhahabu.
Okay.
Sasa venye Mungu alinipea dhahabu ni hivi ndugu yangu. Huyu bibi yangu mwenye mimi siku ya kwanza kumpata niliona sura ingine kama ya mamangu. Umejua kama uko na mama yako karibu, we ni kijana mdogo, uko na mama yako karibu. Umejua mama yako ndio saa zingine anakufundisha, kijana wangu usifanye hivi, usiende hivi, usiende hivi. Sababu saa zingine unaweza pata hapa babako alisha pass, sasa umebaki na mama. Kama mimi nilibaki tu na mama peke yangu. Unaona? Sasa mimi nilienda nikasoma huyu dem tabia yake, sababu wengine nilishapatana nao nyuma walikuwa after my money. Unaona?
Ndio.
Ni mtu kukuja siku ya kwanza amekupea namba. Siku ya pili, hello Lewi, uko wapi? Ati sina credo, mamangu ni mgonjwa. Pesa yako ndio unatoa unamtumia. Kumbe hizo ni uongo. Unaona? Sasa mimi huyu bibi yangu tumekaa na yeye mwezi moja hata bila kuniomba shilingi moja. Sijaona hiyo tabia huyu msichana hana. Nilishangaa nikasema huyu msichana hata shilingi hata credo hajaniomba. Saa zingine yeye ananipigianga simu. Hello babe, umekula nini?
Wow.
Naambia mam, leo sina kitu. Sie kama kadema amekurushia 200. Na venye tuko Nairobi hapa. Msichana mgani ndio siku hizi yeye anaweza fanya hivyo bro?
Hakuna.
Si hakuna. Sasa mimi Mungu alinipea dhahabu.
Wow.
Nampigia asante kabisa.
Wow. Mimi nimefurahia advice yenyu sana. Na naona kama hii ndoa yenyu ni ndoa ambayo imesimama imara. Si ndio?
Amen.
Mnaamini kwa Mungu? Na tuzidi kumwaminia.
Amen.
Si ni kweli? So mimi kuna kitu huwa nafanya. Natakanga ni confirm kama ni ukweli kenye umeniambia, kama Kama wewe mwenyewe unaifanya ama ni ukweli kenye umeniambia kama unaifanya. Nijiconfirm tu nijue kama ni ukweli hauendi nje ya ndoa venye unaniambia na pia haendi nje ya ndoa. Tunaelewana?
Nakusikia.
Najua mnashindwa nitaconfirm aje.
Yeah.
Mimi huwa nachukua simu. Unajua simu ndio sahihi kila kitu, technology everything iko kwa simu. So mimi huwa nachukua simu naangalia angalia tu kwa messages tu. In case nipate umeambia mtu I love you ambaye sio bibi yako, nitajua tu una cheat. Yeah. Hiyo hivyo ndo mimi naangalianga.
Okay.
Are you comfortable na hiyo?
Ai, sisi mimi niko free.
Nisaidie simu yako nianze nayo kama mwanaume wa nyumba. Nitolee password. Nipe yako pia. Nitolee password.
Acha nikutolee password ndugu yangu.
Toa password, toa password.
Ndio hiyo yangu.
Okay. Nikuuliza swali. Umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Bibi yangu. Mama Juliet.
Mama?
Mama Juliet.
Mama Juliet. Namba yako ni 07
14 05.
14 Achia hapo. Maana amemsave Mama Juliet line 1. Kwani uko na line ngapi? Kwa line mbili? Nitolee password nipatilie. Haya. Unapenda kuongea na nani sana kwa hii simu?
Mimi.
Huyu bwanako.
Mimi napenda kuongea na bibi yangu. Kama sio bibi yangu, naweza ongea na ndugu yangu.
Uliambiwa unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Hapa kuna mtu anaitwa Mildred, ni nani? Naona ongea na mtu anaitwa Mildred. Na naona hata mmeongea pia mkitembea mkikuja hivi kitu 30 minutes.
Mildred. Ah, si wewe ni sister yangu mkubwa.
Unamjua?
Ah, kuna sister yake anaitwa hivyo. Juu nawajua wote.
Mamu umjui? Na nilikwambia. Mildred sister yangu umjui?
Hapana.
Mwenye ako Nakuru.
Ah, huyo na hakuna.
Hujai muona?
Wa gani?
Najua sister yake wawili.
Nani na nani?
Linet na Joyce na Joyce ndio anaitwa jina yangu na mimi. Hiyo ingine ya
Waachana na yule mwingine mwenye ako Embu.
Hapana.
Hapana, kwani uko na masista wangapi?
Miaka 9 wataka kusema bwana bibi yako ajui masista zako. Naona mmeongea na Mildred.
Wewe sister yangu.
Hapana.
Wewe nikwambie babake na babangu wametoka tumbo moja.
Ah, wewe na wewe.
Hapana.
Acha niende WhatsApp.
Nishawahi kudanganya mama?
Nikete na password niende WhatsApp. Unajua mimi hata uzuri yako umeanza tu ukora nikajua tu hapa kuna Kiswahili.
Hakuna Kiswahili. Mimi bibi yangu ndio number 1. Hata yeye pia si moyo wake yote ameniachilia. Amejua mimi siwezi mdanganya.
Na mbona ajui huyu dada yako mwenye unasema ni dada yako?
Anajua sasa, umejua babangu, ndugu ya babangu. Sasa watoto wake.
Kwani hawajui? Miaka 9.
Umejua sasa mimi sijaenda naye Mombasani kwa sababu tumekaa naye Nairobi, peleka huko ushago.
Cha kunichezea, cha tusikie.
Achia tu hapo. Hujaienda wapi?
Sasa Mombasani penye hao wanaishi.
Hajaienda Mombasa huyu.
Hajaienda.
Hai. Sasa mama, sasa ile juzi mimi niliendanga sasa Lunga Lunga, si nilikwambia ati mimi naenda Lunga Lunga.
But Lunga Lunga sio Mombasa.
Sio Mombasa.
Lunga Lunga ni wapi basi? Kama sio Mombasa.
Lunga Lunga.
Ni wapi basi? Lunga Lunga ni wapi?
Wewe Lunga Lunga iko Mombasa?
Lunga Lunga iko wapi? Sasa Lunga Lunga iko wapi ndugu yangu?
Iko Mombasa.
Iko wapi basi?
Si mimi najua Lunga Lunga hii yenye kwa hapa.
Ah, kuna la. Sasa unasikia? Sasa huyu jamaa ndiye anataka karibu ndoa yetu.
Kidogo. Is there any Lunga Lunga kama mtu anaenda Siaya? Si iko?
Iko.
Lunga Lunga.
Lolo sasa Mombasa, mimi sisema huku. Mombasani huko.
Sawa, maybe kama iko I don't know. But watatuambia hapo. Mi juu mimi najua hiyo Lunga Lunga ya kwenda kama mtu anaenda side za Siaya.
Ah, Mombasani.
Si ungepiga picha basi.
Acha tuone. Si unajua uzuri message inaongea hapa. Hapo ya Mildred.
Na wewe boss, wewe sasa wewe nini ulikuja kuharibu nini, kuharibu nyumba yangu?
Ah, Sasa Anaharibu na nini na hata sijasoma kitu.
ama shida yako ni gani? Sasa wewe simu yangu unasema vitu zingine wewe hujui.
Karibu na nini?
Shida yako ni gani?
Hapana, wacha tujuane, wacha tu.
Mimi nimesoma kitu hata bro.
Kwani hajasoma kitu?
Mbona uko hivyo? Ama kuna kitu unaficha yenyewe hutaki bibi yako ajue?
Eh,
Ama kuna mtu mwingine sasa nini alikutuma? Alikutuma kwangu.
Ah. Hata hakuna kitu nimesoma.
hajasoma kitu.
Sasa nini sasa simu yangu unachukua juu ya nini?
Mbona uko hivyo?
Na simu ya bibi yangu unafanya nayo nini?
But si nimewaelezea.
Eh,
Bro.
uko na siri ingine labda?
Isikuwe uko na siri ni excuse unaanza kutafuta. Unajua mimi najuanga watu wana cheat venye wana react. Mbona Mildred anakutumia nini? Anakwambia umbaie P2.
Heshima idumu. Heshima boss, heshima ikue.
Hii ni nini?
Eh, si ndio hiyo?
Nibaie?
Pitu.
Hebu nipe simu yangu. Hebu nipe brother, hebu nipe simu yangu.
Ah, ah.
Nipe simu yangu.
Kuwa mpole.
Mbona Mildred anakwambia umbaie P2?
Hebu nipe simu gani? Mimi sijui hiyo. Hebu nipe simu yangu brother.
Ehe.
Nitakung'oa meno brother, nitakung'oa meno.
Sasa unaning'oa meno kwa.
Nitakung'oa meno brother, nipe simu yangu.
But si tumeagree tunapaka hii
Cheki brother. Hebu nipe simu yangu. Nitakung'oa meno brother.
Sasa mbona uning'oe meno?
Cheki, hebu ni cheki.
Okay, kuna venye
Hebu nipe we brother.
una cheat?
Brother, hebu nipe simu yangu. Nani amekutuma?
Hapana.
Nani amekutuma mimi sasa unisho?
Mimi hakuna mtu.
Cheki, hebu nipe simu yangu hapa.
Tuongee na bwana wako.
Wewe tutakosana. Sasa mambo kama hii.
Hebu kuja tu.
Sasa hao ndio wakora. Ama wewe hujui? Hao ndio wakora. Ama wewe hujui wakora?
Hizo message wanaongea na Mildred.
Ha?
Anaambia Mildred ni aje? Nilikuambia mara ngapi ukue ukikuja kufanya mapenzi na mimi ukue uko safe. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Na zote huwa unaniambia after tumefanya mapenzi unaniambia nikubaie P2. Mimi huwa sibai P2 na usiwahi niulize hizo vitu. Mildred akamuuliza, so unataka nishike mimba? Yeye akamwambia, juu kama umeona ni mzuri kushika, we shika, mimi hakuna P2 nakupea. Huwa siruhusu mtu ameze P2. Kama utashika mimba we shika, nitalea mtoto. Mildred akamuuliza, utalea mtoto na nini na hata pesa yako ya wenyewe, pesa yako, oh, utalea mtoto na nini na hata we mwenyewe pesa ya kukusaidia hauna. So unamaanisha utalea mtoto na nini? Mimi sitaki mtoto wangu alelewe kwa shida. Bwanako akamjibu, isikuwe ni kama madharau, nimekuambia hivyo.
Wewe cheki brother, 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 sitaki umama hapa.
Na
Sitaki umama. Sitaki umama brother. Sitaki umama.
Ongea sana.
Wacha kuharibu nyumba yangu.
Mama gani?
Wacha kuharibu nyumba yangu brother.
Mimi nimesoma tu vitu ziko kwa simu yako.
Wacha kuharibu nyumba yangu brother. Eh? We brother. Wewe nitakupea left oya.
Mimi nimesoma tu vitu.
Nitakupea left brother.
Mimi nimesoma tu vitu.
Wewe nitakupea left brother.
But mimi nimesoma vitu ziko hapa.
Nini umesoma? Nipe simu yangu.
Si hizo.
Nipe simu yangu brother. Nicheki oya. Nipe simu yangu brother.
But ongea na bwana wako.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu brother.
Nyamaza na wewe utatuharibia.
Sasa mimi nimesoma tu message ziko kwa simu yako.
Nipe simu yangu brother. Wewe cheki, nipe simu yangu brother. Nipe cheki, cheki wewe. Wewe usisome akili na bibi yangu.
Nipe mic yangu basi.
Oya, cheki brother. Siku nyingine wewe brother usisome akili na bibi yangu. Wewe nawajua nyinyi mama. Mimi nakwambia kila siku, wao jamani waongo. Sasa wanataka sasa wakuchukue.
Sasa wewe unaongea sana.
Unaona?
Unaongea ni kama
Wanataka sasa wakuchukue.
utafanya watu wanjae hapa na wewe.
Hebu muulize.
Eh?
Na amecheat. Si wewe umeona hizo messages? Si umeona hizo, mbona akuwe mkali na ameona messages?
Si lazima nikasirike.
Sasa uongee polepole, unaambia nani kwa barabara?
Siwezi ongea pole pole.
Na amecheat.
Na umeshit.
Unaona?
Ungenyamaza nisikie. Mimi mwenyewe ndio nafaa ni shout. Wewe hata sijui una shout unamaanisha nini?
Mam, hao jamaa ni waongo, jamaa nakutaka.
Ah, wewe kwanza ananitaka nini?
Hapo hujui.
Mi hata ningeweza kuwa nikutaka ningekuwa nimeshatoka nje kitambo. Mimi si mtu wa kukosa kuheshimu ndoa yangu. Mimi naheshimu ndoa yangu.
Kumbe unanipenda.
Unaweza kuwa sikupendi ningekuwa nishaenda na wewe kitambo.
Au huwezi naye.
Juu ushaanza kuleta madharau.
Sasa madharau gani mama?
Mbona Mildred amuitishe P2?
Eh.
Wacha nikwambie.
Sasa unaongea sana hata mimi mwenyewe haijaangaliwa yangu kumaanisha wewe.
Wacha nikwambie. Hiyo P2, hiyo P2 ilikuwa ya umbwa, ile umbwa yetu ilikuwanga mgonjwa ushago. Sasa umejua shosha alipiganga simu.
Umbwa. Umbwa ikameza P2.
Eh? Wewe hujui siku hizi umbwa inamezanga P2?
Kwanza huyo mwenye unasema hiyo jina huyo msichana ako kwangu.
Eh?
Mildred.
Alimleta kama maid.
Mildred.
Eh.
Huyu mwenye anasema ni sister yake.
Si ndio? Ni venye sikuwa nataka yani masiara mingi.
Ah, mam, jina zinafanana.
Hapana.
Jina zinafanana.
Ndio maana nashindangwa nikikwambia huyu msichana wa kazi ako na shida kwa nyumba. Nakwambia huyu msichana wa kazi juzi alipasua thamos. Ukaniambia wacha kushinda ukionea msichana wa wenyewe. Kumbe ilikuwa nini? Ilikuwa malaya wako wa nyumba. Mimi nakuheshimu kama bwanangu wa ndoa, na kuheshimu baba watoto, na wewe unaanza kunishiti na huku huku na huku, na unanishiti na mtu wako kwa nyumba surely.
Wacha kunisoma akili. Venye unataka kunisoma akili hiyo utaenda kwenyu.
Na already mshalala naye kwa kitanda. Imagine surely.
Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia?
Hata kama unataka mwanamke, Hata kama unataka mwanamke, mnaendanga naye nje.
Nani alikwambia ati mimi nimelala naye?
Sasa kumbe
Na si tumeona kwa simu yako.
si tumeona kwa simu.
Si tumeona kwa simu yako.
Simu gani? Brother, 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 nitakung'oa meno. Eh? Eh?
Si tumeona kwa simu yake.
Wewe. Wacha nikwambie, mimi ndio nilikuchukua.
Kumbe
Huwezi niletea lawama zingine mimi sijui. Unaona?
sasa siwezi kukuletea lawama zingine ujui. Uliletea msichana wa kazi ukaniambia Joyce, hapa kuna house girl atakuwa anakusaidia. Juu hii kuamka unaenda job, unatayarisha watoi kuenda shule, na mtoi wetu ni wa kuenda na school bus, lazima afike kwa barabara 6. Hautameki kujipanga na upanga nani mtoi kuenda shule.
Josephine, wacha nikwambie kitu moja hapa hivi leo sasa mimi nikwambie. Sasa hizi tuko na mtoto mmoja.
Ah, wewe hata unanisumbua, unanisinya.
Unaona? Na huyu mtoto wetu mmoja, wacha nibaki na mtoto wangu niende nichukue zile mali zote nilishapeleka kwa babako, nichukue wewe uende.
Oh, akili yako ulikuwa unataka kuleta huyu msichana wako nyumba ndio muoe.
Ah, sio hivyo, si tabia yako sasa umeanza.
Ni hivyo, ni hivyo.
Eh? Sio hivyo.
Ni hivyo ulikuwa unataka aje?
Mimi huwezi ni control.
Siwezi kucontrol aje.
Mimi ni mwanaume. Huwezi ni control mimi.
Yes, katai wewe hata nakuheshimu sana, lakini hakuna venye unaweza lala na
Huwezi ni control. Control nani?
Kwa hivyo
mwanamke kwa kitanda yangu. Kitanda yangu yenye hata naambianga huyo msichana wa kazi, please usiingie kwa bed yangu, kwa bedroom yangu.
E bwana nikuulize, e bwana nikuulize. Hiyo nyumba mimi ni bibi?
Ni nini yenye sikupeangi?
Kwa hivyo una ex unakubali ulilala na yeye.
Ah, sina ex.
Ulilala na yeye.
Sina.
Si mambo ya ex, si ndio ulilala na yeye?
Sasa si mambo ya ex.
Mimi hata sijasema.
Wewe brother, wewe nitakung'oa meno. Wewe unijui.
Alafu unatudanganya ati P2 ni ya umbwa. Wewe ushaisikia wapi umbwa inameza P2?
Ah, kazini yako unaweza mbaia pito aje? Kwani hiyo boy yenye mwalilala na yeye hawezi jibaia? Kumaanisha unanikula akili.
Hata tunaona hapo, tumeona hapo ukimwambia mara ngapi nimekwambia tukilala na wewe kuanga safe.
Hapa kwa simu. Kwa hii simu.
Na kusoma brother, wewe sio makili wewe.
Wacha nikuambie kitu yenye naweza kukuadvise hapa.
Mimi hata si
Mimi ni kuenda. Hiyo miaka 9 tumeharibu na wewe iko tu sawa. Kama kuna kitu ulipeleka kwetu, kama unajisikia uende, kama hukufanya makosa na tushanjua kwa simu, nishanjua kwa simu already, haina shida.
Sasa wewe pia wewe wacha nikwambie vizuri.
Maisha yako ikuwe sawa.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wacha nikwambie, sitaki kurudia, sijirudiangi maneno tena.
Wacha nikwambie. Ile pikipiki nilibaia baba yako, lazima niende nichukue. Ng'ombe zangu niende nichukue. Mtoto wangu siachi nyuma, nachukua.
Aya, naenda kupack kila kitu na niende.
Enda, sio shida, si mimi mali yangu umeniachia.
Hakuna kitu ingine. Oh, niende. Oh, niende.
Enda tu.
Oh, sawa.
Mimi sina shida na wewe.
Hata venye mwanaume ananyenyekeanga kwa bibi yake, haunanga akili mwanaume wewe.
Kwa sababu sasa huyu jamaa ndio, huyu jamaa naweza mng'oa meno huyu. Naweza ng'oa huyu jamaa meno. Brother, usicheze na mimi. Mimi hata mende pia ananiogopa. Wewe usicheze na mimi brother.
but mimi sina si mende.
Sawa brother, usicheze na mimi.
Mende, huyu ni binadamu na amekusaidia.
Unaona?
Hata ilivyo tumekutana
Sasa huyu jamaa anaharibu nyumba yangu aje.
nini, nyumba yako ni nini sasa?
Eh?
Unajua nyumba ni nini wewe? Unajua majukumu ya kukaa na mwanamke kwa nyumba? Unaijua?
Sasa wewe venye nilikuchukua kama umeparara, sasa hizi sasa uko at least.
Unaijua?
Kama unataka sasa mimi nifanye kitu mimi nitafanya. Eh?
Bila hiyo kamera kabisa.
Unataka sasa mimi nifanye?
Ufanye. Wewe ni uko na makosa, unafaa unyenyekee. My wife, nilikosa na nisijui nini ni nini. Sasa wewe wanaume shida yenyu hamjuangi kujieleza.
Niombe bibi.
Na shida yenyu wanaume kupokea vitu na ujuzi zinaenda mpangilio gani? Yaani uliona tu mwanamke ulete kwa nyumba. Na nikikwambia hata mtoto aoshe, napata mtoto hata hajakula chakula.
So Mildred ni mwenye mnakaa naye kwa nyumba.
Surely. Tunakaa naye kwa nyumba, ni yes girl wangu. Nikitoka kumbe yeye nikitoka anarudingi. Juu
Ni wewe ulimleta.
ni yeye alimleta.
Akaniambia anisaidie, alikutana na msichana wa kazi akiwa na shida, akamuuliza kama anaweza pata kazi, akamleta.
Wacha nikwambie. Bibi yangu aliniambia kitu moja. Kuosha vyombo inamshindanga, nasikia kama mgongo yake inamu kuosha nguo pia.
Sasa ikimuuma,
Sasa huyu ni unataka mtu wa kufanya kazi.
Wewe enda tu home. Hapa hakuna ndoa.
wacha mimi
Ha?
Hapa naye hakuna ndoa.
niende, wacha niende,
Wewe brother, usinyang'anye bibi yangu.
enda kwenye ulikuwa,
Mimi hata sikunyang'anyi bibi.
Brother, brother, brother.
Mimi siwezi kunyang'anya bibi.
Nitaung'oa meno. Ha?
enda kwenye ulikuwa umeenda.
Cheki, cheki. Sasa kitu fanye, nipe bagi yangu niende nayo. Hizi vitu zote mimi nilikubaia.
Hii ni bagi yangu,
Unaona? Mpaka slippers pia mimi nipeleke nyumbani.
Kwa nini unatembea na bagi ya mwanamke?
Unaona?
hii ni bagi yangu.
Nipe cheki, nipe pesa yangu.
Enda, enda, enda.
Nipe pesa yangu. Asiendi brother, siendi.
Siwezi enda na wewe, siwezi enda na wewe.
Siendi. Cheki.
Director, hebu kata huyo jamaa ni kani wazimu. Ushaisikia umbwa ina meza P2. Unajua kuna reasoning zingine. Kati hiyo kitu. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.